Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inamwekea vikwazo kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Faustin Jackson Mafwele kuingia nchini Marekani. Taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje ya Marekani Marco Rubio inasema kwa kuzingatia taarifa inayoaminika, Mafwele alihusika katika ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Mwaka jana jeshi la polisi liliwakamata, kuwatesa na kuwafanyia ukatili wa kingono raia wa Uganda anayefahamika kama Agaza Atuhaire pamoja na raia wa Kenya anayefahamika kama Boniface Mwangi waliokuja jijini Dar es Salaam kufuatia kesi iliyopo mahakamani dhidi ya kiongozi wa upinzani ambaye ni Tundu Lissu, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Matengo Media ili kupata habari mbalimbali, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe chaneli yetu ya Matengo Media.